Bwana, mambo poa. Cha kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nishukuru Mafia Boxing Promotion na kampuni yangu pendwa ya Food Life. Watu wategemea ushindi kwa sababu sikuwahi kuwaangusha na vile vile pia nawaahidi kuwa sitowaangusha kesho na kwenda kutimiza kweli knockout ya mama.
Ibra, pambano lililopita knockout ilikuwa ya mapema zaidi, tutegemee na hili kwenye knockout ya mama, knockout itakuwa mapema.
I don't know what time, but wategemee tu kitakachotokea ni knockout ya mama kweli. Ngumi zitapigwa.
Okay.
Yeah.
Tumejaribu kuzungumza na mpinzani wako, anaonekana amekuja kwa kazi moja tu ya kupambana.
Ndio.
Anaonekana ni bondia ambaye yuko very concentrated. Umeshafuatilia ukaona mapambano yake na umeona ni bondia wa aina gani?
Nimemfuatilia, ni bondia mzuri, si wa kubeza, lakini kesho nataka kwenda kumhakikishia kuamini mzuri zaidi yake yeye.
Kuna motisha ya milioni 5 ya mama, kwa maana kwa atakayeshinda kwa knockout. Ibra sasa amejiandaa kupambana na hilo, amejiandaa kuichukua hiyo.
Yeah, of course nimejiandaa kwa asilimia kubwa sana ya kwenda kutake milioni 5 ya knockout ya mama.
Na asante sana.
Thank you.
Kwanza mimi namshukuru Mungu mpaka kufika hii siku ya leo, maana kempu tulikuwa na mazoezi magumu sana. Mpaka nilikuwa naona kama mechi imechelewa, lakini mpaka leo namshukuru Mungu, ila nimejiandaa vizuri sana kumkabili mpinzani wangu, maana mpinzani ni mzuri, ila mimi nimejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kumharibia rekodi yake.
Kuna chochote cha ziada tutarajia kukiona katika fight hii tofauti na iliyopita?
Tofauti ni kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana kwa sababu kuna vitu vipya nimevipata kutoka kwa kocha Triple wa Nigeria. Kwa hiyo nadhani kutakuwa kuna burudani ya kutosha.